Mtazamaji wa TBC1 katika udondozi wa magazeti katika awamu ya kwanza ya Jambo Tanzania. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele linaandika wadaiwa bodi ya mikopo kitanzini, taarifa zao kutumika kuwazuia kusafiri nje ya nchi, mabenki kuwanyima mikopo binafsi ya kibiashara, CAG kampuni za ukaguzi kuwasaka waliojificha. Ukurasa huu wa mbele wa gazeti Habari Leo kuna habari inasema waganga waogesha watoto wadogo kuvutia wanaume, maharusi wageuzwa makuadi wa vigoli. Mtanzania linaandika kwa Rais Magufuli kupita wiki ngumu. Tangu Rais Dr. John Magufuli aingie madarakani Novemba 5 mwaka jana, huku akiapa kutekeleza ahadi yake ya kutumbua majipu, uchunguzi wa gazeti Mtanzania umebaini kuwa haipiti kati ya wiki moja na mbili pasipo serikali yake kuwawajibisha watendaji ambao si waadilifu. Gazeti Jambo Leo lenyewe linaandika Kagame amkubali Magufuli, afurahishwa na utumbuaji majipu bandarini, usalama wa mizigo wavutia wafanyabiashara, ajali yaua watatu ya jeruhi 36 Bunda, mzalendo mwekezaji atumbuliwa, anyang'anywa mtambo baada ya kuutelekeza. Uganda ni Yoweri Kaguta Museveni. Majira siri ya utumbuaji majipu yafichuka. Majaliwa afafanua dhana ya hapa kazi tu, awataka wananchi wajitume kufanya kazi. Nikiangazia michezo sasa, Leteraha linaandika Abdi Banda ala nyekundu, ngoma hashikiki, kesi achoma nyumba, Tambwe yaua nduguze wamekaa. Haya, habari ya mtanange wa jana kati ya mahasimu wa jadi Simba na Yanga. Dimba na lenyewe linapambwa na habari hiyo hiyo, kimya ngoma Tambwe wainyamazisha Simba, wapiga mbili safi, yani Yanga yarejea kileleni. Spoti Leo wametumbuliwa ngoma Tambwe waleta raha Yanga. Spoti Starehe wametumbuliwa 2-2. Haya, habari za Simba na Yanga ndo zimetanda karibu katika magazeti yote. Hadi hapo basi nakamilisha dondoo za magazeti katika awamu ya kwanza ya Jambo Tanzania.